Kati ya wewe na anti, nani aliyemtongoza mwenzie? Yaani nataka kujua.
Tulitongozana. DM kule mambo kwa sawa sawa sawa, nikwambia anti kitambo.
Sema mnajua nini?
Pisi kwa naikubali sana.
Ona, kapo yenu mimi naipenda sana. Mnapendezana, Allah wajalie, Allah wazidishie.
Mashallah, mashallah.
Wenye husda washinde kwa sababu umeweza.
Naam kaka.
Yaani wewe umeweza, wewe ni kidume.
Asante kakangu. Kama umesema aseme nani? Nimeshamaliza.
Tunapozungumzia kidume, wewe kidume. Kusa umeweza.
Asante kaka, imemaliza.
Anti mzuri.
Mtu ana mimba yule.
No, afu mtoto wako mashallah.
Ana tumbo lingine ya.
Kusa! Wala Jojo.
Sababu ndio ugonjwa wangu mkubwa sana kofia. Lakini pia nilishakichafua sana kwenye duka la Msasani. Kwa hiyo huku nimekuja kama kulipea ama kukazia yale maangamizi ambayo nimeandaa tokea jana.
Ushachukua kama ngapi?
Bwana nimechukua full kama tatu hivi. Sitaki masiala. Kwa hiyo hapa naangalia tena kofia za ya kumatch katika hizo nguo tatu ambazo nimechukua. Maana nilipata kepu moja tu. Kwa hiyo nilivyoulizia mzigo kule dukani nikamwambia mzigo mwingine umekuja huko. Nikasema nikienda huko nitatisha.
Tuambie uyuniki wa Sodox na watu wengine.
Kikweli Sodox amekuwa ni mtu ambaye anajitahidi kuwa wa pekee. Na kama unavyojua wasanii mara nyingi huwaga tunapenda kutumia vitu vya pekee au kuwa na vitu vya pekee.
Okay.
So ni mtu mmoja ambaye amekuwa akizingatia sana, ndio maana umeona wasanii wengi wakiwa wanamtumia katika kazi zake. Amekuwa akifanya vizuri kila siku ya Mungu, mavideo mengi akiwa akishoot, ma presenters wengi wakiwa na support au wanasaidiana, medias nyingi. So ni mtu ambaye amejaribu kuja kitofauti na anazidi kuendelea vizuri.
Okay.
Yeah.
Matishe sana. Hebu niambie umechukua nini ndugu yangu tu?
Ah, okay, kwa Sodox. Unyama wenye mwingi mpaka napagawa sasa mwisho wa siku. Naweza hebu naomba mfuko wangu.
Hebu mpe mfuko bana.
Mfuko wangu naomba.
Ah, bana tuone.
Nimechukua vitu vya kutosha ila sasa mwisho wa siku napagawa, kuna vitu vingine mpaka anza kuleta tamaa tena.
Sio kupagawa. Tokea kule kafanya fujo. Kaja huko anachanganyikiwa kwa blaza kama hajajipata hivi ana mapepe.
Toka nipo Dar es Salaam. Nipo Dar es Salaam niliplan kabisa naenda kwa Sodox nachukua tu nguo chache. Nimefika pale nikamaliza kama sio 400,000 sio na ngapi sijui. Au sio Dar es Salaam. Nimefika hapa tena nimechagua ya kwanza na sanga tena anza kupagana vitu vingine. Kwa hiyo yani mwisho wa siku sasa utatufilisi. Unatulipa hela afu hela yenyewe unachukua mwenyewe, chuma ulete.
Sodox tuonyeshe miguu kidogo basi.
Wa miguu kuna kwanza hapa. Wa kwanza. Kama hivi, umeona? Pole pole pole. Unaona kama hizi miguu, mguu upate Tanzania nzima. Sio Tanzania tu, yani tuseme
East Africa nzima.
Afrika. Yeah.
Naona kama ndo napata bahati.
Na mnapata bahati wanakahama. Oya, ni hatari, kuna LV
Yaani mali zilizopo hapa kwa Sodox hazipatikani sehemu yoyote.
kabisa.
Usipati. Hii sio lonya. Nawaambia kabisa tangazo hili, kama una duka lako huku unauza lonya, huu ndio mwisho wa kuuza lonya Kahama. Bingwa kaishafika Sodox.
Mtu mmoja. Nyomi la watu.
Ni hatari, watu wana cosplay.
Anaingia ingie kwenye Kusa.
My brother, big cash out. Yeah.
Kusa, mimi nataka nikuulize swali moja Kusa.
Yeah.
Nataka kuulize swali moja Kusa. Kati ya wewe na anti, nani aliyemtongoza mwenzie? Yaani nataka kujua.
Tulitongozana. DM kule mambo kwa sawa sawa sawa, nikwambia anti kitambo.
Sema mnajua nini?
Pisi kwa naikubali sana.
Ona, kapo yenu mimi naipenda sana. Mnapendezana, Allah wajalie, Allah wazidishie, wenye husda washinde kwa sababu umeweza.
Mashallah, mashallah. Naam kaka.
Yaani wewe umeweza, wewe ni kidume.
Asante kakangu. Kama umesema aseme nani? Nimeshamaliza.
Tunapozungumzia kidume, wewe kidume. Kusa umeweza.
Asante kaka, imemaliza.
Anti mzuri.
Mtu ana mimba yule.
No, afu mtoto wako mashallah.
Ana tumbo lingine ya.
Kusa! Wala Jojo.
Sababu ndio ugonjwa wangu mkubwa sana kofia. Lakini pia nilishakichafua sana kwenye duka la Msasani. Kwa hiyo huku nimekuja kama kulipea ama kukazia yale maangamizi ambayo nimeandaa tokea jana.
Ushachukua kama ngapi?
Bwana nimechukua full kama tatu hivi. Sitaki masiala. Kwa hiyo hapa naangalia tena kofia za ya kumatch katika hizo nguo tatu ambazo nimechukua. Maana nilipata kepu moja tu. Kwa hiyo nilivyoulizia mzigo kule dukani nikamwambia mzigo mwingine umekuja huko. Nikasema nikienda huko nitatisha.
Tuambie uyuniki wa Sodox na watu wengine.
Kikweli Sodox amekuwa ni mtu ambaye anajitahidi kuwa wa pekee. Na kama unavyojua wasanii mara nyingi huwaga tunapenda kutumia vitu vya pekee au kuwa na vitu vya pekee.
Okay.
So ni mtu mmoja ambaye amekuwa akizingatia sana, ndio maana umeona wasanii wengi wakiwa wanamtumia katika kazi zake. Amekuwa akifanya vizuri kila siku ya Mungu, mavideo mengi akiwa akishoot, ma presenters wengi wakiwa na support au wanasaidiana, medias nyingi. So ni mtu ambaye amejaribu kuja kitofauti na anazidi kuendelea vizuri.
Okay.
Yeah.
Matishe sana. Hebu niambie umechukua nini ndugu yangu tu?
Ah, okay, kwa Sodox. Unyama wenye mwingi mpaka napagawa sasa mwisho wa siku. Naweza hebu naomba mfuko wangu.
Hebu mpe mfuko bana.
Mfuko wangu naomba.
Ah, Watu tuone.
Nimechukua vitu vya kutosha, ila sasa mwisho wa siku napagawa, kuna vitu vingine mpaka anza kuleta tamaa tena.
Sio kupagawa. Tokea kule kafanya fujo. Kaja huku anachanganyikiwa kwa blaza kama hajajipata hivi ana mapepe.
Toka nipo Dar es Salaam. Nipo Dar es Salaam niliplan kabisa naenda kwa Orthodox nachukua tu nguo chache. Nimefika pale nikamaliza kama sio 400,000 sio na ngapi sijui. Au sio Dar es Salaam. Nimefika hapa tena nimechagua ya kwanza na sanga tena anza kupagana vitu vingine.
Wewe leo
Kwa hiyo yani mwisho wa siku sasa utatufilisi. Unatulipa hela afu hela yenyewe unachukua mwenyewe, chuma ulete.
Sodox tuonyeshe miguu kidogo basi.
Miguu kuna kwanza hapa. Wa kwanza. Kama hivi, umeona? Pole pole pole. Unaona kama hizi miguu, mguu upate Tanzania nzima. Sio Tanzania tu, yani tuseme East Africa.
East Africa nzima.
Yeah.
Naona kama ndo napata bahati.
Na mnapata bahati wanakahama. Oya, ni hatari, kuna LV.
Yaani mali zilizopo hapa kwa Sodox hazipatikani sehemu yoyote.
Yani kabisa.
Usipati. Hii sio lonya. Nawaambia kabisa tangazo hili, kama una duka lako huku unauza lonya, huu ndio mwisho wa kuuza lonya Kahama. Bingwa kaishafika Sodox.
Mtu mmoja. Nyomi la watu.
Ni hatari, watu wana cosplay.
Anaingia ingie
Sababu ndio ugonjwa wangu mkubwa sana kofia. Lakini pia nilishakichafua sana kwenye duka la Msasani. Kwa hiyo huku nimekuja kama kulipea ama kukazia yale maangamizi ambayo nimeandaa tokea jana.
Ushachukua kama ngapi hivi?
Bana mimi nimechukua full kama tatu hivi. Sitaki masiala. Kwa hiyo hapa naangalia tena kofia ya kumatch katika hizo nguo tatu ambazo nimechukua. Maana nilipata kepu moja tu. Kwa hiyo nilivyoulizia mzigo kule dukani nikamwambia mzigo mwingine umekuja huko. Nikasema nikienda huko nitatisha.
Tuambie uniki wa Sodox na watu wengine.
Kikweli Sodox amekuwa ni mtu ambaye anajitahidi kuwa wa pekee. Na kama unavyojua wasanii mara nyingi huwaga tunapenda kutumia vitu vya pekee au kuwa na vitu vya pekee.
Okay.